Sasa unaona imekuwa tofauti sana kipindi cha pili, manake hatukufunga zile za kwanza, so opponents wetu walikuja pia mzima mzima pia kutafuta ushindi, na unajua walikuwa nyumbani. Sasa ingefaa sisi wenyewe tuangalie sana kumudu the pressure ile pia ile ilikuwa inakuja. Naweza sema kwamba vijana wetu wamecheza vizuri sana in terms of kudefend, kuzuia zile mashambulizi zile kwa zinakuja kutoka kwa wale opponents wetu, but inafaa pia tufanye kazi zaidi pia kufunga, manake wiki jana tulifunga mabao mawili na pia tu create chances mingi. And so naweza sema bado hapo kuna kazi, na pia naweza sema ni timu mpya pia ndo tunaibuild, tuko na mwezi moja tu tumetengeneza team, so naweza sema kuna kazi, kazi bado ipo, ndio.
Mwalimu, kipindi cha kwanza mlikuwa chini sana, kipindi cha pili mliingia kwa kasi ya nadhani kipindi cha kwanza ilikuwa ni mipango yako.
Yeah, ilikuwa mipango yetu, tulikuja hapa tumeheshimu opponents wetu, lazima tuwaheshimu kwa pia ni wazuri. Tulikuja kugundua kwamba tunaweza cheza pia hicho kipindi cha kwanza, dakika 20 za kwanza, baadaye pumzi pia ilikatika. Fitness level ya wachezaji wetu kidogo haijakuwa sawa. Nimesema wengi wao wako na wiki mbili, wiki moja kwa timu, so bado kuna kazi. Fitness kidogo ndio imeleta changamoto, but nasema mechi zijazo watakuwa sawa.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitasema nitapongeza vijana wangu, maana haikuwa kazi rahisi. Kiangalia timu ambayo wamecheza nao iko fresh, wamekuja kama wako fresh. Sisi tumetoka all the way kutoka Dar es Salaam kuja hapa, alafu mechi ya saa 7 unapata vijana wangu wamejitahidi sana. Mimi nawapongeza kutokana na chances tume create. Mwili umetaka, I mean roho imetaka, lakini mwili umekataa kutokana nini? Uchovu ule. Alafu kuwa makini pia. Hawakumakinika pale kwa hizo chances ambazo tumezitengeza. Wangekuwa na makinika tungepata goli na tungeweza kutuenda na pointi 3. Jambo lingine naweza sema kuwa ni majeruhi pia wachezaji wangu na wachezaji ambao ni striking force yangu wote ambao naweza sema kuwa nimewakosa, mtu kama Tegisi, mtu kama Pina ambao tumechukua dirisha hili kubwa, mtu kama Yonta, wote majeruhi ambao ni wote striking force yangu. Nampongeza kijana mdogo ambao ni Lutoncha, kijana under 20 ameonyesha kitu. So mimi ni kujaribu kusukuma kuweza kuona kuwa tunakuwa katika ubora wetu tena.
Sawa mwalimu, tuzungumze kuhusiana na eneo la set pieces. Ni kama ulipata nafasi ya free kick katika vipindi vyote, lakini namna ambavyo walikuwa wanapiga wachezaji wako zaidi walikuwa hawalitazami goli, kwa maana walikuwa hawa-attempt.
Naam.
Ni mpango kuanzia mazoezini au ni wachezaji wenyewe?
Yeah. Ni vijana naweza sema kuwa tumefanya mazoezi set piece, tumezifanya hata jana kuamkia leo tumefanya mazoezi ya set piece. Na nimeshangaa mimi mwenyewe. Manake wale main culprit walikuwa pale ambapo nilikuwa nawatarajia waweze kutengeza yale hizo set piece kwa magoli, ndio wamekwenda wakafanya vitu ambavyo nimechanganyikiwa pia mimi. Lakini ni jambo la kuweza kufanyia mazoezi tena na tena na kuweza kuwa tunatoka bora katika mchezo unaokuja.
Sasa mwalimu, umekuja ndani ya kikosi cha Pamba na mfumo wa tofauti kabisa.
Naam.
Tunaona wanatumia mabeki watatu ukitegemea wing back.
Mabeki watatu, right.
Ni mfumo ambao Pamba hawajauzoea kutokea msimu uliopita kwa watangulizi. Pengine mpaka hivi sasa unaona wachezaji wamepokea kwa kiwango kipi?
Mwanzo tasema tawapongeza vijana wangu. Maana kila mfumo unategemea na wale material wale wachezaji ambao nao. Na mimi nasema material nazo za kuweza kucheza mfumo, na wenyewe nafikiri ikicheza mechi ya Namungo tukipata ile sare, wenyewe walikuja wakasema coach, niliubadilisha nikarudisha mfumo wao ule. Unaona, kipindi cha kwanza tumekwenda vizuri tukapata goli na mfumo wa mabeki watatu. Kipindi cha pili kwenda dakika za jioni nilijaribu kubadilisha ule mfumo, kuleta ule wale wameuzoea ule wa 4-3-3. Hao wenyewe baada ya game walikuja wakasema coach, ule mfumo ule ndio tunaona kama unatusaidia sana. So kwa vijana kama wanasema hivyo, inabidi uweze kuwafanyisha mazoezi sana, waweze kuzoea na waweze kuenjoy pia.
Sasa mpango wa mashabiki ama mpango wako kwanza ulikuwa ni kuhakikisha kwamba timu inamaliza nafasi 5 za juu na matumizi mazuri sana ya uwanja wa nyumbani.
Yes. Kabisa.
Leo mmepoteza alama 2, nini unaambia mashabiki kuelekea kwenye mechi zinazofuata?
Bado wasife moyo, maana mimi nitajaribu kusema bado vijana wangu bado wako imara, maana sisi wenyewe tumejiwekea hapa nyumbani kutokupoteza mchezo wowote. Hiyo ndio vijana wangu wamenipa hiyo. Yeah. So tumeanza tuna pointi 2 sasa hizi, nasema bado ndio mechi tatu, mchezo wa tatu, mchezo wa 4 bado tuko nyumbani. So ni kuweza kufanya vizuri, mashabiki wangu wasife moyo na wasikae mbali, waje karibu na timu yao, waweze kunipa support na wapatie vijana wao support, then tutatengeza timu. Naam.
Sasa kila la heri.
Asante.